Tunapotafuta mafanikio na mabadiliko ya maisha ya kimwili na kiroho ili tumuone Mungu, hakika lazima tukae kwenye Agano Jipya. Tukitembea kwenye huo msingi halisi, hakika maisha tuliyoyachagua yatakuwa na majibu kwetu. Tuondoke mwilini, turejee rohoni. Kwa tulitazama na tukaona kwamba Yesu ni Kristo na ni mkuu kuliko vitu vyote, na pia ni mwana wa Mungu. Kule rohoni, kwenye hizo ibada za kiroho, hakika tutagundua kwamba kweli Yesu ni Bwana, ni mkuu kuliko vitu vyote na ni mkuu kuliko Musa. Manake Agano Jipya ni zaidi ya Agano la Kale. Tulitazama Agano la Kale lililo chini ya sheria za Musa, tukalifananisha na mila na desturi. Tukaona kwamba mila na desturi ni kikwazo cha uokovu wa Kristo. Tunashindwa kuiona njia kuonana na Mungu ni kwa sababu tumemilikiwa na mila na desturi. Mila na desturi ni Agano la Kale. Nimetumwa ili niwatoe mahala hapo, manake tuko utumwani, kwamba Agano la Kale ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Kwa watu walitengeneza namna ya sheria na mfumo halisi wa namna ya kukutana na Mungu, lakini hawakupata majibu. Wengine walienda kwenye misitu, wengine walitengeneza wanyama, wengine walienda baharini. Lengo lao na kusudi lao kuu ni kumtafuta Mungu. Lakini ni Mungu yupi? Tuliumbwa kwa mfano wake Mungu na tukapotea kwa sababu ya dhambi. Ndio maana kuna Agano Jipya. Agano Jipya ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Manake Mungu sasa ameamua kuturejea kwa njia tofauti, kwa njia ya mwana pekee ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kusudi kubwa ni kutengeneza ili agano ambalo ni rejesho, ni njia pekee ya kutukutanisha na Mungu kwa mara ya pili. Yesu ni kuhani mkuu ambaye kwa damu yake yeye alitufungulia njia mpya ya kweli ya kwenda uzimani, ya kukutana na Mungu, ya kujikomboa kwenye maisha ya kimwili hadi ya kiroho. Ni uokovu ambaye ibada zake zinapatikanika kwa imani, wala si kwa kutambika.